Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2022 na ni juma la pili la Pasaka mwaka C wa Kanisa. Anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, ambaye ni mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili iliyoko Mbezi Temboni, kibanda cha mkaa ijulikanayo kama Agape Center. Na masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 7, na Injili ni Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 16 hadi 21. Na sasa karibu tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Jioni wanafunzi waliteremka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4, wakamuona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo. Wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikafikilia nchi waliokuwa wakiendea. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, safari ya mitume kutoka upande mmoja na kuvuka bahari kwenda ng'ambo nyingine walipokuwa wanaenda kule Kapernaum inafanana na maisha ya mimi na wewe. Maisha yetu ni safari kila siku, na safari zetu zinatofautiana. Kila mmoja kwa kadiri ya maisha yake jinsi yalivyo. Ni kama mtu anatumia chombo fulani, na chombo chako na chombo changu pengine havifanani, au vinaweza vikafanana lakini namna ya kuenenda ni tofauti. Kuna wengine maisha yao utafikiri wako kwenye ndege, labda kwenye bombardier hivi, na wanaenda vizuri tu, mambo yanakwenda. Kuna wengine maisha yao ni kama wako kwenye ndege fulani lakini kuukuu hivi, maisha yanakwenda hivyo hivyo, wako kwenye ndege lakini kuukuu, halijaenda vizuri, haina spidi, mambo yanaenda hivyo. Na wengine maisha yao ni kama wako kwenye magari mazuri ya kifahari fulani, na wengine pia maisha yao ni kama vile wako kwenye mabasi yanakimbia tu vurugu vurugu, maisha yanakwenda. Wengine maisha yao ni kama wako kwenye bajaji, yanapenya penya kila mahala, wana haraka haraka tu, vinasababisha ajali, vurugu na mambo mbalimbali. Na maisha ya wengine ni kama vile mtu yuko kwenye bodaboda, kila wakati anakimbia, ajali mkononi. Kwa hiyo wako kwenye mahangaiko kila wakati, na unaona kila wakati yani yeye ndio bodi, akianguka hakuna kitu kingine cha kumzuia. Kwa hiyo ni hivyo. Wengine maisha yao ni kama yuko kwenye trekta. Unajua mwendo wa trekta, to, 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 taratibu, halikimbii lakini pia halitulii, ni kutikisika kila wakati. Kwa hiyo maisha ya wengine ni mtikisiko tu namna hiyo, na anaenda tu namna hiyo. Alafu maisha ya wengine ni kama yuko kwenye meli nzuri inaenda, lakini kuna mawimbi, kuna upepo, kuna vitu mbalimbali. Alafu maisha ya wengine ni kama yuko kwenye boti au jahazi ambalo, kwenye boti ambalo lazima wapige, waende polepole, pengine ni boti yenye injini. Lakini wengine maisha yao ni kama wako kwenye jahazi lile linalotegemea upepo. Upepo uje ndio lipeleko huko, kama ni mashariki, mashariki wanategeshea tu. Maana kuna watu wengine maisha yao ni ya kuungaunga, ya kutegeshea kama yuko kwenye jahazi hivyo. Alafu wengine maisha yao ni kama yuko kwenye mtumbwi, lazima apige kwa nguvu kabisa makasia yale mpaka mbavu ziume na zimekomaa kwa sababu ya kupiga ile kasia, lakini maisha yaende. Kwa hiyo tunatofautiana. Alafu wengine maisha yao ni kama mtu anatembea kwa mguu pole pole, na kutembea kwa mguu kuna matatizo, kuna miiba, kuna mchanga, jua kali, mvua, tope, mchanga, kokoto, mawe, Mahangaiko ya huku njiani, vitu vingi unakutana navyo. Lazima upande mlima, ushuke, kuna mabonde, kuna mto uvuke, uogelee, na pengine hujui kuogelea. Ndio maisha yanakwenda. Na sijui mwenzangu, ukifikiri haya yote ambayo nimeyasema, unaweza ukajiona uko kwenye kundi lipi na unaweza ukajilinganisha mahala fulani. Lakini kwa sababu hiyo maisha yetu yana dhoruba nyingi. Hakuna usafiri ambao hauna dhoruba. Kila usafiri una dhoruba, hata kama ni wa ndege kule angani una dhoruba yake vile vile na una mahangaiko yake vile vile. Safari inaweza ikawa ya hatari na kila safari ina namna hiyo. Sasa mitume walipata shida, lakini walikuwa bila Yesu Kristo pale wanapopata shida. Katika safari na aina ya vyombo tunavyovitumia katika safari nilivyovieleza hapa, bila msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo hatuwezi kufika salama. Tutabaki na mawimbi na mahangaiko kabisa. Bila Bwana wetu Yesu Kristo safari yetu haifai. Ina mawimbi, ina mahangaiko, ina dhoruba, ina upepo, ina utelezi, ina miiba, tutapata pancha tu, ina mahangaiko, tutateleza tu, ina kona nyingi mpaka mwisho unakuja unajikuta mpaka unapotea kwa sababu ya kona zile. Unajua kuna watu kwenye maisha wapo wapo ni kama waliopotea na wanatafuta pa kwenda. Ni kwa sababu ya njia zao zimekuwa namna hiyo. Nikuombe kitu kimoja ndugu yangu mpenzi, ukitaka safari yako iende vizuri, ukitaka uende salama kabisa, mwalike Yesu Kristo katika maisha yako. Muombe Yesu Kristo aende na wewe katika safari yako. Haijalishi maisha yako ni ya aina gani. Bila Yesu Kristo utapata tabu sana njiani. Bila Yesu Kristo utahangaika kama mitume walivyohangaika. Hauwezi ukafika salama. Ukitoka bila Yesu Kristo unaweza kukutana na dhoruba na mahangaiko mbalimbali. Mwalike Yesu. Mwalike Yesu afukuze dhoruba zote ndani ya maisha yako, katika familia yako, katika nyumba yako, katika ndoa yako, katika ofisi yako, katika shamba lako, katika mahala popote ambako ulipo. Mwambie Yesu Kristo afukuze ile dhoruba yote na mahangaiko yote, afike, alafu atawale, alete amani, alete utulivu kama alivyofanya pale baharini, kukawa na utulivu mkuu. Na ndivyo anavyoweza kufanya kwenye familia yako, ndani yako, nyumbani mwako, popote pale, na safari yako itakuwa nzuri ya utulivu na ya amani, na mwisho utafika kule bandarini salama ambako ndiko tunakotarajia kwenda. Ninakuombea maisha mazuri ya baraka na neema yakiunganika na ya Bwana wetu Yesu Kristo, na Mungu akubariki.